Ndoto, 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 ndoto ya mwalimu.
Kwanza, taswira niliyokuwa nayo miaka yote kuhusu muonekano wake ni tofauti kabisa na uhalisia. Kwa taarifa yako, Mwalimu sio mzungu, sio Mchina wala sio Mwarabu, na hafanani hata chembe na Brian Deacon wala Robert Powell. Nikikwambia jinsi alivyo, utakubali kuwa kuna watu ni mafundi wa kutuaminisha. Kuhusu falsafa na hekima, sina shaka kwamba hatukudanganywa, maana nilipomuuliza nini maana ya dini, alinijibu, kipofu anapomtafuta paka mweusi kwenye chumba chenye giza halafu akampata, ilhali paka mwenyewe hayumo ndani ya hicho chumba, hiyo ndio maana halisi ya dini. Jambo kubwa la muhimu nililojifunza kutoka kwa Mwalimu siku ile ndotoni ni kwamba dini ingekuwepo au isingekuwepo duniani, bado kungekuwa na watu wema wakitenda mambo mema na watu wabaya wakitenda mambo mabaya. Lakini pale watu wema wanapotenda mambo mabaya, nadhani hapo ndipo dini inapohitajika zaidi. Nashukuru sana kwa kukutana naye moja kwa moja japo ndotoni, kwa sababu kuna mengi ya kujifunza kutoka kwake kuliko kwa wafuasi wake. Ndio maana nilimuelewa sana Jefferson Baker alipoandika Why I Love Jesus But I Hate Religion. Na hata wewe pia kama ukimuelewa Mwalimu utajielewa. Na inaweza ikatokea ukampenda Kristo lakini usiwapende Wakristo kwa sababu Wakristo wengi hawafanani na Kristo, ingawa ukweli ni kwamba hata yeye Kristo alianzisha Ukristo hakuwa Mkristo. Mwalimu alikuwa tofauti sana kwa sababu Mwalimu aliwafuata walipo wanafunzi wake na hakusubiri watu wamfuate yeye alipo kwenye jengo fulani kisha walazimishe wampelekee michango. Mwalimu hakubagua wala kuweka matabaka ya wafuasi wake, aliwapenda watu wote. Mwalimu hakuuza huduma yake wala kubadilishana na mali yoyote, aliitoa bure. Mwalimu hakuwa na magari ya kifahari, majumba wala utajiri wa pesa. Na Mwalimu hakuwapanga watu watoe ushuhuda wa uongo, bali alitenda miujiza ya kweli.
Ndoto, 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 ndoto ya mwalimu. Ndoto, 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 ndoto ya mwalimu.
Kwenye maongezi yetu nilimuuliza Mwalimu kwa nini hakuwahi kufunga ndoa. Majibu alinipa kwa kina na nilimuelewa sana, ila kuna vitu nahisi hakutaka kuviweka bayana. Ukizingatia na zile falsafa zake, ilibidi tu niwe mpole. Na nilimuuliza maswali mengi sana kuhusu Maria wa Magdala. Mwanzoni nilihisi hakuwa na wanafunzi wa kike kwa sababu aliogopa mambo ya kesho nitavaa nini Galilaya, au kupoteza muda wa kueneza neno kwenye kutatua kesi za kununiana, umbea na kusutana. Na pengine leo tunavyoongea kitabu kingekuwa na kurasa zaidi ya 10,000 zilizosheheni visa, mikasa, mambo na majambo. Ila baada ya kunieleza sababu yake niliona ina mashiko. Wakati anaanza kuniambia tarehe na siku ambayo atakuja tena, nikashtushwa usingizini na mlio wa alamu ya simu, ikiwa na ishara kwamba muda wa kupambana na to-do list tayari umeshawadia. Sasa mtihani uliobaki nao ni kutafuta kweli yenye kweli ndani yake, kama ni kweli aliyemkataza shehe kunywa pombe na kumruhusu kuoa wake wanne ndiye huyo huyo aliyemkataza padri kuoa na kumruhusu kunywa pombe kiasi. By the way, hiyo ndo ndoto ya mimi na Mwalimu.
Naweza sema asante kwa mengi nimeyajua. Nilitamani sikate ila ndoto ndo ishakuwa.
Mawinguni tulika, huku malaika wanapaa. Mawinguni tulika, mimi na mwalimu tulika. Ndoto, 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 ndoto ya mwalimu.